Na mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba mchana wako na kuendea vyema kabisa na kwamba Jumatatu yako iko shwari kabisa. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za Kaka Dhuri, ni kujuze yepi ambayo yanazidi kuchipuka kutoka chumba chetu cha habari. Mwanzo kabisa ni kuhusiana na taarifa ya elimu ambapo serikali imesisitiza msimamo wake kwamba kila mwanafunzi aliyokalia mtihani wake wa KCPE mwaka jana atajiunga na shule ya upili, akitangaza rasmi kukamilika kwa uteuzi wa shule watakazojiunga nazo. Waziri wa Elimu Profesa Ezekiel Machogu amewataka wazazi kuhakikisha kila mwanafunzi anajiunga na shule aliyoteuliwa kwayo na kwamba serikali itasambaza fedha hitajika kwa shule hizo katika wakati ufaao.
To announce that this year's Form 1 selection was fully computerized from national to sub-county levels. Candidates, parents, or guardians can now access joining instructions that are available online for all categories of schools through the ministry's website, www.education.go.ke. Let me repeat again, the ministry's website is www.education.go.ke. For any queries, you are asked to check on frequently asked questions under Form 1 selection. Assistance may be obtained by writing an email to placement@education.go.ke. Any inquiries, one can be able to send an email and we will be able to respond to placement@education.go.ke. The result can also be checked by texting the candidate's index number to 22263. Let me repeat again. Parents can also be able to get the schools that their children have been taken to by indicating their country's index number to 22263. So from right now, as we conclude this, one will be able to know which particular school he or she has been admitted to. Schools will access and download their selection list by logging into the NEMIS platform. So each and every school, may it be a national, may it be extra county, may it be county or sub-county, will also be able to get the list of those who have been admitted into their respective schools by getting into the NEMIS.
Na mtazamaji, wakati huo huo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu ametangaza pia kuwa shughuli ya kusahihisha mtihani wa KPSEA umekamilika, matokeo ya mtihani huo yakitarajiwa kutolewa hiyo kesho. Wanafunzi 1,253,577 waliofanya mtihani huo mwaka jana watapata matokeo yao kuanzia hiyo kesho kwenye wavuti wa KNEC. Waziri Machogu akihimiza wazazi, walimu na washikadau husika kushirikiana katika kutekeleza mtaala wa CBC.
As I promised during the release of the KCPE examination results, the results of Kenya Primary School Education Assessment were to be released this month. I am happy to announce that the exercise of marking has now been completed and the schools will be able to access the KPSEA reports through the Kenya National Examinations Council portal from tomorrow, Tuesday, the 17th January 2023. A total of 1,253,577 learners sat their 2022 KPSEA in 32,555 centers across the country. I wish to announce that all these learners will transit to junior secondary school. Given that this is the first time such reports will be available for schools, I direct the Kenya National Examinations Council to collaborate with the Kenya Institute of Curriculum Development And the Teacher Service Commission to assist the schools to properly interpret the reports for learners and parents. I also direct the Council to hold joint discussions with the KICD and the TSC on the national KPSEA reports with a view to providing feedback on the CBC curriculum that can inform ongoing curriculum.
Na mtazamaji, tukiachana sasa na masuala ya elimu, ni kwamba Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC sasa hivi inaendelea kuzindua ripoti ya kutathmini uchaguzi wa mwaka jana uliofanyika tarehe 9 mwezi Agosti. Haya yanajiri huku makamishna wa tume hiyo kwa uongozi wa mwenyekiti Wafula Chebukati wakitarajiwa kuondoka afisini ifikapo hiyo kesho tarehe 17 mwezi huu wa Januari. Makamishna hao ni Profesa Abdi Guliye, Boya Molu na Wafula Chebukati. Ripoti hiyo imesomwa na Chebukati huku akitarajiwa kutoa hotuba yake ya mwisho kama mwenyekiti wa kamishna wa tume ya IEBC. Uzinduzi wa ripoti hiyo ukifanyika sasa katika hoteli ya Safari Park jijini Nairobi, na naarifiwa kwamba tutakuwa tukivuka moja kwa moja kuweza kusikia ni yapi ambayo yanazungumzwa, nikiambiwa kwamba sasa hivi anayezungumza ni mwanasheria mkuu ambaye ni Muturi, Justin Muturi.
Respect and uphold the Constitution and all the laws of the Republic, that I would faithfully and fully, impartially and to the best of my ability discharge the trust and perform the functions and exercise of powers devolving upon me by virtue of the appointment without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. And the last sentence, I asked God to help me remain true to this oath. I joined the commission that I had been appointed along with me, with the other commissioners who were 7, to oversee the conduct of the 2017 general election that was less than 7 months away. We had very limited time to understand the infrastructure of the election and architecture of the
Na mtazamaji, hiyo ni mapema awali akizungumza mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ambaye ameweza kutoa tathmini tu ya uchaguzi jinsi ulivyokuwa mwezi Agosti mwaka jana. Sasa hivi naarifiwa kwamba anayezungumza ni mwanasheria mkuu Justin Muturi. Hebu tusikize pia yeye ana yepi ya kusema kuhusiana na uchaguzi wa mwaka jana.
The risk of having to change the law or policy in an election period. Having a certain legal and policy framework well before the election is critical to ensuring a level playing field and adequate preparation for the elections. And indeed, in this regard, Mr. Chairman, and immediately after I was sworn into office on the 27th of October, having read the judgment of Justice Mrima of November 2021 with regard to the composition of the selection panel to the IEBC, I moved to speed to propose amendments to the IEBC Act to address the contentious composition of the members of the selection panel, where in the law as it stands, the Parliamentary Service Commission selects 4 persons, the Interreligious Council 2, and the Law Society 1. Is it, or is it vice versa? I think so. And because in the judgment, Justice Mrima and pointed out that indeed it was wrong for one segment to have so many. We moved to speed and proposed, which is why I was a bit disappointed when I didn't see the representative of the PPLC. The registrar will know that that was my pet subject when I was the chair of the CMD, to create, and Felix, to create a body.
Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja katika hafla ambayo Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inazindua ripoti inayotoa mambo yalivyokuwa katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Tuachane na taarifa hiyo na tuangazie taarifa nyingine tanzia, ambapo Balozi wa Uganda nchini Kenya Daktari Hassan Galiwango ametangazwa kufariki akiwa nchini Kenya. Balozi Galiwango amefariki mapema asubuhi ya leo Jumatatu akipokea matibabu hapa jijini Nairobi. Akitangaza kifo chake, naibu waziri mkuu wa nchi ya Uganda Rebecca Kadaga amesema kuwa taifa la Uganda linasikitishwa kutangaza kifo chake Balozi Galiwango aliyekuwa anaugua kwa muda akiwa hapa jijini Nairobi. Galiwango amekuwa balozi wa Kenya na taifa la Ushelisheli tangu mwezi Juni mwaka 2021 alipoteuliwa na rais wa Uganda. Waziri wa masuala ya kigeni hapa nchini Kenya Daktari Alfred Mutua ameomboleza kifo chake Balozi Galiwango. Na kwenye taarifa nyingine ni kwamba shirika la kibinafsi la Kitaka limezindua msingi wa kutafuta vipaji vya vijana linaloitwa Talanta ni Kazi kwenye kaunti ndogo 6 za Mombasa. Kulingana na Ali Kitaka ambaye ni mkurugenzi wa msingi huo, nia yake kuu ya kuanzisha shughuli hiyo ni kuwapa vijana kazi na nafasi za kukuza talanta zao. Akizungumza kwenye uzinduzi wa msingi huo kwenye uwanja wa mpira kwenye kaunti ndogo ya Changamwe, Kitaka ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha UDA kwenye kaunti hiyo amesema kuwa vijana wa eneo hilo watapata ujuzi utakaoleta maendeleo kwenye jamii.
Madhumuni ya kuanzisha kwanza, tunafata president, our president William Samoei Ruto alituambia such talent ya vijana. Sisi ndio tumeanza vile alivyotuelezea, alituambia tuje tupande miti. Tulianza na kupanda miti, tushapanda miti nafikiri sub county kama 3 4, na sasa hivi tutaendelea kupanda miti, na sasa hivi tunaangalia kujisi tutakuza vipaji vya vijana. Na mimi si mambo ya boli peke yake, tutaangalia vipaji either waigizaji, wakimbiaji, tutaangalia vile tutawasaidia wa vijana. Dhumuni langu kwanza la kuanzisha hii kabisa, hii kuanzisha hii mambo ya tournament, vijana wengi wako na talanta lakini hawaonekani na hakuna mtu ambaye anaweza wasponsor. Na mimi kama Ali Hamis Kitaka, kwanza either niwe chairman ama nisi, lakini vijana hawa nitawasponsor vile ninavyowasponsor.
Na mtazamaji, kimataifa sasa ni kwamba msemaji wa ndege za Yeti amesema kuwa rubani wa ndege iliyoanguka huko nchi ya Nepal hakuripoti tashwishi yoyote kabla ya ajali kutokea. Ndege hiyo iliyokuwa na abiria 72 ilikuwa imetoka Kathmandu na kuelekea mji wa kitalii wa Pokhara ilipoanguka na kuwaka moto. Kufikia sasa hivi miili 68 tayari imepatikana, huku ikihofiwa kuwa huenda kusiwa na yeyote aliyeponea ajali hiyo. Juhudi za uokoaji zingali zinaendelea nchini Nepal, huku waziri mkuu wa nchi hiyo akitangaza siku ya Jumatatu kama siku ya kitaifa ya maombolezo, huku jopo maalum likibuniwa kuchunguza chanzo cha maafa hayo. Na tukielekea michezoni sasa ni kwamba Barcelona ndio mabingwa wa kombe la Uhispania almaarufu Supercopa baada ya ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya timu ya Real Madrid katika fainali iliyochezwa uga wa kimataifa wa King Fahd. Wachezaji Gavi, Robert Lewandowski na Pedri walichangia pakubwa katika ushindi huo wa Barcelona. Timu ya Barcelona ilionyesha umahiri wao katika kipindi cha kwanza, huku mchezaji Gavi akifungua ukurasa wa mabao katika dakika 33, naye mchezaji Lewandowski akitia wavuni bao la pili kwenye dakika 45 na kuwapa Barcelona nafasi nzuri ya kutoa ushindi kabla ya Pedri kugongelea msumari wa mwisho na kutoa ushindi muhimu dhidi ya mahasimu wao Real Madrid na kutoa kombe la Supercopa.
Na mtazamaji, hizo tu ni baadhi ya taarifa ambazo zingali zinachipuka kwenye chumba chetu cha habari. Mwendo wa saa 1 nitakuwa nikirejea na taarifa zaidi ndani ya Kirk Machweo, ila usibanduke, salia na Mwenyezi Mungu hadi kufikia jioni. Mimi ni Chris Sambu, kwa heri kwa sasa.